Mmenipa nafasi niweze kusema neno, na neno langu leo tumekusanyika kwa ajili ya binafsi. Nilijua tunaye Padre Deodatus Masasi ambaye natambua leo anaadhimisha sherehe ya jubilei yake parokiani na kesho nyumbani, lakini imekuwa bahati nimefika hapa nikakuta tena kumbe ni dabo. Tunaye sister hapa Constancia, naye kwangu sio mgeni, tumeishi kanisa kuu kwa kipindi fulani na baadaye tukatawanyika, kila mmoja akaelekea alikotumwa na wakubwa wake, na tumekutana katika maadhimisho haya jubilei. Yeye anaadhimisha jubilei na mimi pia nipo katika adhimisho la jubilei ya miaka 25. Taenda kuadhimisha nyumbani tarehe 14 mwezi wa 8, Ijumaa ijayo. Ninawaalika, karibuni sana. Lakini kwa jina mimi naitwa Padre Joseph Gele. Kuna kijana frateri hapa alijitambulisha naye kwa jina hili. Gele ni jina ambalo asili yake ni neno la Kisandawe likimaanisha mbuyu, mti wa mbuyu. Kwa hiyo hili sio jina ambalo limemilikiwa na mtu fulani au familia fulani. Tuko huru tu yeyote, hata ninyi Wabahi mkihitaji tutawapa tu jina hili Gele. Niliwahi kufanya utume hapa nikiwa padri mpya, wakati Masasi anatumwa, sijui sikumbuki parokia gani, labda Kondoa, ni Kondoa au wapi sijui, kwa mara ya kwanza kabisa na askofu hayati Mathias Isuja Joseph. Mimi nilipangiwa hapa Bahi, nilikuja nikafanya kwa miezi kama 4 utume hapa kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwaka uliofuata 2002 Januari, nikahamishiwa kanisa kuu kwa majukumu maalum. Kwa hiyo nimekaa muda mfupi sana, leo nimerudi tena hapa, na kwangu ni furaha kwa sababu nimekuja kama hija. Nakumbuka utume huo, lakini wa muda mfupi. Lakini pia mimi kama padri wa jimbo, padri wa kwanza kabisa wa jimbo la Dodoma, jimbo kuu la Dodoma, ni Padri Stefano Mlundi ambaye alipofariki alikuja kuzikwa parokia hii na kaburi lake nafikiri lipo hapo nyuma hapo. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Jambo jingine naloweza kusema, kesho sitakuwepo. Leo nimekuja kuungana na Padri Deo Masasi na mwanashangwera mwingine sister. Tulikuwa tuje kesho, tuko 7. Sasa sio kiherehere, ni kutokana na majukumu kwamba tunapoadhimisha jubilei lakini utume bado unaendelea. Kwa hiyo kesho nitarudi tena parokiani na wenzangu kesho watakuja kuungana na Padri Deo nyumbani kwa ajili ya kumsifu na kumtukuza Mungu kwa tukio hili takatifu na muhimu sana kwa hatua ya kiuchungaji kwetu sisi. Hapa ishara ninayoiona ni kweli kwamba sisi tumetumwa. Sasa tunaporudi kutoa hesabu ya shughuli tulizozifanya, wakati mwingine tunajikuta huna sababu ya kurudi kutoa hesabu kwa sababu unajiona kama hujafanya chochote kwa muda wote huu. Lakini kumbe wakati mwingine tunajidanganya tukifikiri hivyo, kwa sababu mbona tuliporudi sasa leo tumeona shamra shamra hizi na wingi wa watu waliojumuika pamoja nasi hapa. Hiyo ni ishara tosha kwamba utume huu umewagusa ninyi na ndio maana mmekuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo hapa tena mmetupa nguvu au tumejaza mafuta tena full tank, tuingie tena msituni kwenye utume wa kumsaka adui shetani. Mtoto mtakatifu anasema tumkanyage, tumtupe kule, aanguke huko nyanga nyanga. Kwa hiyo Mmetupa nguvu, tunawashukuruni sana, na sisi tunaahidi kwamba tutaendelea kuwahudumia mpaka pale pengine tutakapojikuta network imekatika au nguvu zimekata kabisa za kuendelea kufanya utume. Lakini tukiwa bado tunapumua hivi na tuna afya zetu, mimi naahidi kwamba nitaendelea kuwatumikia kwa hali na mali. Tumsifu Yesu Kristo. Nawatakia sherehe njema ya kesho na maisha mema sana. Karibuni tena huko nyumbani kwetu, ni parokia ya Kurio, jimbo la Dodoma. Asanteni sana.
Makofi kwake.